19, 2021, MwAnA kWeTu alitayarisha makala yenye anwani Darasa la Mauaji ya Dujail kama inavyotajwa hapo. Siku ya leo MwAnA kWeTu anayarudia tena makala haya kama yalivyo. Makala yenyewe ni haya. Miongoni mwa tukio la kukumbukwa sana duniani ni yale mauaji ya mwaka 1982 ya Dujail iliyodaiwa kufanywa na uongozi wa chama cha Baath cha Iraq wakati wa utawala wa Saddam Hussein, ambapo Uingereza na Marekani walitumia tukio hilo kama kiberiti cha kumtia hatiani Saddam Hussein na wenzake, ambapo karibu wote viongozi wa juu wa taifa hilo la Iraq hawakuweza kukwepa kitanzi cha kamba na kunyongwa, isipokuwa kwa mtu mmoja tu, marehemu Tariq Aziz Isa, ambaye aliwahi kuwa naibu waziri mkuu wa Iraq, waziri wa kigeni na hata waziri wa habari wa taifa hilo.
In your previous declaration yesterday, you announced that Iraq doesn't have any missiles that can reach Israel. Nevertheless, the report today said that still Iraq has missiles as a capacity. In any way, there are also other ways to attack Israel, I guess. Are you considering any kind of attack as a possibility against Israel in case of American attack? And as to allies countries with the U.S., some of the brothers countries of the Arab world took position with the United States, countries like Bahrain, Kuwait, and Qatar. How does the Iraqi government intend to act toward these kind of countries? Thank you very much.
When I came to this press conference, it was not in my agenda to answer questions by the Israeli media.
Hapa Tariq Aziz akiwa katika mkutano na vyombo vya habari anasema kuwa nilipokuwa nakuja katika mkutano huu wa vyombo vya habari, haikuwa ajenda yangu kujibu swali lolote kutoka chombo cha habari cha Israel.
Sorry.
I'm sorry. Is it possible for you to answer to our colleague? He is a journalist. He is member of the Foreign Press Office. Is it possible for you to answer to
No, I'm not going to answer his question.
Baruch Ata Adonai. Baruch Haba Yerushalayim. Baruch Ata Adonai. Baruch Haba Yerushalayim.
Ikiaminika kuwa katika tukio hilo la mauaji liliangamiza maisha ya Wakurdi wengi ambao walikuwa ni Waislamu wa madhehebu ya Shia waliokuwa na mahusiano na utawala wa Iran. Wakati huo ikikadiriwa watu zaidi ya 5,000 waliuawa.
Salem, Shalom, Salam Alaikum. You can see Christian, Jews and Muslims living together and praying, Amen. Let's give thanks and praises.
Kijiografia, wilaya ya Dujail ipo umbali wa zaidi wa maili 35 ama kilomita 53 kutokea Baghdad. Kwa wakati huo ilikuwa inakaliwa na watu zaidi ya 75,000, wengi wao wakiwa Waislamu wa madhehebu ya Shia, ikiwa pia ni ngome ya kundi la Dawa.
Baruch Ata Adonai.
Baruch haba Yerushalayim. Jerusalem.
Waliokuwapo siku hiyo wanasimulia kuwa ilikuwa ni siku ya Julai 8, 1982 ambapo jua kali lilikuwa likiwaka na ilikuwa ni miezi michache tangu vita baina ya Iran na Iraq vianze kupigana. Saddam Hussein akiwa na msafara wake huku akiwa na timu ya mawasiliano ya ikulu ya taifa hilo, yenyewe ilikuwa na jukumu la kurekodi matukio ya mheshimiwa rais wa taifa hilo, kutuma taarifa katika vyombo vya habari ikiwamo shirika la utangazaji la Iraq. Saddam Hussein, rais wa Iraq, alipofika hapo alipokelewa kwa shangwe kubwa na watu kama ilivyo kwa viongozi wote wa siasa.
Crowds running alongside his convoy, women rushing to kiss his hand, bellowing in forced joy.
Saddam Hussein alizungumza kwa furaha katika mji huo huku akiwashukuru wakazi wa Jubail kwa kuwatoa vijana wao kwenda kushiriki katika vita baina ya Iraq na Iran.
Israel Yakirati. Israel Yakirati.
Safari ya Saddam Hussein huko Jubail ilikuwa ni sehemu ya propaganda za kisiasa ili kuionyesha Irani na ulimwengu kuwa hata watu wa Jubail kutoka madhehebu ya Shia walikuwa wakimuunga mkono Saddam Hussein ambaye alikuwa Muislamu wa dhehebu la Sunni.
لأنه بالنسبة لي أهل الدجيل معروفين بذراعهم، معروفين بالكون.
Israel Yakirati.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Saddam Hussein baada ya kuongea na umma huo alitembelea nyumba moja, na alipofika huko alikaribishwa bilauri ya maji ambayo aliikataa. Hadi hapo mambo yalionekana kuwa yalikuwa hayajaingia shubiri, yakiendelea vizuri na kwa amani tele.
Viongozi wote duniani. Alipomaliza ziara hiyo, alianza safari ya kurudi Baghdad, ambapo ulikuwa mji wa Suni wengi na ikulu ya Iraq. Akiwa njiani kurudi, msafara wake ulivamiwa na kushambuliwa na watu ambao walikuwa wamejificha katika vichaka, ambao walikuwa wanachama wa kundi la wanamgambo wa chama cha Dawa. Lilikuwa kundi la Washia wengi, ambapo wakati huo ilikuwa kundi la wanamgambo tu ambalo baadaye likaja kuongoza Iraq baada ya Saddam Hussein kunyongwa. Katika shambulio hilo lilileta madhara kwa baadhi ya wasaidizi wa Saddam Hussein kuumia vibaya na wengine kufariki dunia. Jambo hilo lilimkera mno Saddam Hussein, hivyo aliamua kurudi katika eneo la Dujail kulipiza kisasi. Wakiwa na kikosi cha mawasiliano cha ikulu ambacho kilikuwa kinaendelea kurekodi tukio hilo kikitimiza wajibu wake ipasavyo, ambapo baadaye mkanda huo ulirushwa hewani na runinga ya channel namba 4 ya Uingereza.
July the 8th, 1982, the day Saddam Hussein escaped death. His convoy drove into the town of Dujail, north of Baghdad. He moved amongst the people with little overt security apart from his bulletproof car. But a few hours after these displays of ritual loyalty, the would-be assassins made their move.
Katika mkanda huo anaonekana kijana mmoja aliyekamatwa akisema, "Mheshimiwa, mimi nimefunga Ramadhani na nilikuwa narudi nyumbani muda huu, sihusiki na tukio hili."
A few were shown on Iraqi TV news at the time, but most lay in an archive, never broadcast until today.
Mwingine alikuwa akisema kuwa yupo katika kundi fulani la wanamgambo.
They show, the first time, the events which started to unfold in Dujail that July, then with hundreds dead and thousands decimated.
Saddam Hussein alionekana akitoa maagizo wawekwe kando, wawahoji zaidi ndugu hawa. Mara baada ya watu kukusanywa tena, alionekana Saddam Hussein akiongea kwa ukali mno, akisema kuwa liwe kundi dogo au kundi kubwa au lenye mizinga kadhaa, kamwe sitofumbia macho, nitahakikisha na wasaka na kuwamaliza wote.
Now, what happened in Dujail has come back to haunt Saddam Hussein. Saddam liked to visit people's houses and be seen with their children. It softened the harsh image he created in a few years of power.
Huku watu waliokusanyika katika tukio hilo wakionyesha kutokuhusika katika tukio hilo.
Yet, even in a family home, he
هذا الطرقات لا تخوف شعب العراق ولا تخوف صدام حسين. الولد قضبوهم وراح نسألهم، راح نشوفهم هو موجود واحد منهم. راح نسألهم نقول لهم من المؤكد ما راح يقدرون يجاوبون إلا أنهم عملاء. هذول على عدد الأصابع ما يطلعون أكثر من 2 3 4 5 10، لكن يظلون أبناء الدجيل 39,000 نسمة. هذول كلهم مخلصين وكلهم مع الثورة وكلهم مع الحزب.
Naye Saddam Hussein akisisitiza kuwa atahakikisha anawasaka wahalifu wote ili waweze kujitenga na watu wazuri wa Dujail. Ikiaminika kuwa baada ya tukio hilo Washia zaidi ya 148 waliteswa na walifariki wakiwamo wanaume kadhaa. Kesi hiyo ikiwa mahakamani kabla ya Saddam Hussein kunyongwa, shahidi mmoja alieleza namna alivyotendewa vibaya katika tukio hilo, huku binti mmoja ambaye wakati wa tukio hilo bakwa na wanaume zaidi ya watano. Pia kesi ilipokuwa mahakamani hapo ilichezwa santuri iliyokuwa na sauti ya Saddam Hussein akitoa maelezo kwa viongozi wa mkoa mmoja akisema kuwa wahakikishe wanaharibu makazi na mashamba ya watu hao wote, huku vyeti vya vifo zaidi ya 127 vikithibitisha vifo vya tukio hilo, ikiaminika kuwa hata katika barua ambazo zilitumwa kwa Saddam Hussein akiwa rais wa taifa hilo wakati huo, zaidi ya watu 45 waliokuwa wakituhumiwa tukio hilo la Dujail walikufa wakiwa gerezani.
يلا
ظل واقف، استمع إلى قرار المحكمة واقفا.
اسمع القرارات.
اي واقفا، كن واقف.
لا قاعد.
اوقف، وقفوا.
جالس. يا الله لا تطويني يا أدغم يا أدغم لا تطويني.
يلا جوزوا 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 منا، جوزوا منا، جوزوا منا.
حكي وياك.
قررت المحكمة الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكابه قتل العمد.
يعيش الشعب.
تعيش الأمة، يسقط العملاء، تسقط.
كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة 12 أولا ألف بدلالة المادة
Akiwa mahakamani, Saddam Hussein aliungama wazi juu ya kutokea kwa mauaji ya Dujail, akieleza kuwa yeye kama mkuu wa nchi, kitendo cha msafara wake kurushiwa risasi, maana kushambuliwa, kilikuwa ni uhaini kwa wale waliofanya hivyo, si sahihi kwa yeye kushtakiwa kwa matendo aliyofanya akiwa rais wa Iraq.
العليا رقم 10 لسنة 2005 قرارا حضوريا وبالاتفاق.
Saddam Hussein anasema, mimi ndiye nilifanya tukio hilo, sasa kwa nini mnawauliza wengine juu ya jambo hili? Na mimi ndiye niliyefanya maamuzi na kusema kuwa watuhumiwa wote wapelekwe katika mahakama ya mapinduzi na hakuna aliyekuwa na uwezo wa kupinga kama mimi niliamua hivyo. Msikilizaji wangu, kwa kifupi, hiki ni kisa cha mauaji ya Dujail kilichosababisha Saddam Hussein na wenzake kadhaa wanyongwe.
نيسان راحي يا مصابيح الجراح، كل لمح قسمات وشظايا بصمات، قدري زاحف ذاتي نحو فجر الأمنيات.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Leo hii msikilizaji wangu, naomba ujifunze mambo makubwa mawili tu. Mosi, baadhi ya watu wanadhani kuwa sheria au katiba inaweza kumzuia mtu asipelekwe mahakamani kama imemtaja kumlinda. MwAnA kWeTu na kuuma sikio, Iraki hilo lilishindikana na Saddam Hussein alipopelekwa mahakamani akahukumiwa kunyongwa na baadaye kunyongwa kweli.
من صهيل العنفوان عبر إعصار الزمان.
Pili, katika tukio hili, kesi hii ikiwa mahakamani, ushahidi uliotumika ni ule ule uliokuwa umekusanywa na wanahabari wa ikulu ya Baghdad na wasaidizi wa Saddam Hussein mwenyewe kama taarifa za kawaida tu za serikali wakiwa kazini, mathalan barua za rais na nyaraka za kiserikali, lakini ukatumika kumwangamiza Saddam Hussein. Tuwe makini, ndiyo maana Walatini wanasema volent non fit injuria. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu hili ni darasa la mauaji ya Dujail ambayo ni mauaji yaliyompeleka Saddam Hussein kitanzini. Msikilizaji wangu, hasa wale viongozi wenye mamlaka na dhamana kadhaa, tilieni maanani sana hii makala. Jina langu ni Adelardus Makwega na kutakia siku njema.
شعلة البعث صباحي وجبين الشمس ساحي، فاشربي نيسان راحي يا مصابيح الجراح، كل لمح قسمات وشظايا بصمات، قدري زاحف ذاتي نحو فجر الأمنيات.
شرفائي لبني الشعب وفائي وتراث شهدائي، أبدا صوت الفداء من صهيل العنفوان عبر إعصار الزمان يتحدى كل عاتي. شعلة البعث صباحي، شعلة البعث صباحي، وجبين الشمس ساحي، فاشربي نيسان راحي يا مصابيح الجراح. أنا حلم المستفيق، معزة الفن رفيقي، ودم الحر طريقي، يزرع الأرض شروقي ويغني عرس شمسي، مجد تموز ويمسي، شفق الخلد حياتي، شعلة البعث صباحي، شعلة البعث صباحي، وجبين الشمس ساحي، فاشربي نيسان راحي يا مصابيح الجراح.